Yes, sir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali subscribe na kulike na kushare ili uwe mwanafamilia, na kama tayari usubscribe basi like na kushare ili na wengine waweze kujifunza. Naam, ndugu yangu, kama mada inavyozungumza, nini maana ya nyota? Nini nyota? Au uelewa wa ziada wa sayari inazunguka jua. Maana ni uelewa wa ziada wa sayari inazunguka jua au nini maana ya nyota? Naam, tupo kwenye kipengele hichi tuweze kujifunza kwa pamoja. Kama maelezo ya awali yalivyo katika somo, tumeona vyote ving'aavyo angani kwa lugha ya fani ya elimu ya anga huitwa nyota, magimba, sayari, planet. Kufikia hapa tulipo katika somo hili, tutatoa mfano wa sayari moja iitwayo Venus. Ni sayari ya pili kwa umbali toka kwenye jua. Sayari hii ni maarufu kwa jina la nyota ya asubuhi kwa vile huonekana ikiwa inang'aa sana wakati wa asubuhi kabla ya kupambazuka au jioni mara baada ya jua kutua. Umbali wake kutoka kwenye jua unakaribia kutua kilomita trilioni 1,018,200,000, na ukubwa wake unakaribia na wa dunia. Kipenyo cha sayari hii ni kilomita zipatazo 1200.140. Kutokana na kupanuka kwa elimu ya anga, vile vielezo vingi vya sayari vinapatikana kwenye chombo maalumu kilichowekwa angani na wanasayansi wa elimu ya anga astronomers, kiitwacho satelaiti, ambacho hupiga picha maumbo yaliyopo angani na kuzileta dunia. Kutokana na hicho chombo tumeweza kupata habari nyingi zihusuo sayari ambazo ni pamoja na umbali toka kwenye jua kwa kila sayari, kipenyo kwa maana ya wastani wa umbali toka katika sayari hadi ukingoni mwake. Michoro inayofuatana inaonyesha umbile la kila sayari ilivyo na majina yake. Pia jedwali inayofuata inaonyesha umbali wa sayari toka kwenye jua na vipenyo vyake. Maumbile ya sayari yapo kama hivi. Kuna Pluto kama unavyoona ndugu yangu hapo mbele, kuna Neptune, kuna Uranus, kuna Saturn, kuna Jupiter, kuna Mars, kuna Dunia, kuna Venus, kuna Mercury, mwisho kuna Jua. Ndugu yangu, mpaka hapo nahisi umepata uelewa fulani. Ndugu yangu, tutaendelea mbele juu ya mada hii. Sasa leo tuishie hapo kutokana na muda hauturuhusu tena. Tutaonana katika video inayofuata ili kuweza kuichambua vizuri au kuchambua hizi nyota vizuri. Tusiweze kushambulia maneno mbalimbali wakati jambo hatuna elimu nalo kiundani. Kwanza tusome tujue, ndipo tuanze kukomenti maneno yasiokuwa na maana. Naam, tuonane katika video nyingine. Asante.